Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Jack Cliff. Huyu ni aliyekuwa mpenzi wake na Jux ambaye bwana aliweza kutoka jela hivi karibuni huko China ambako alikuwa amekamatwa bwana na madawa ya kulevya. Sasa hivi ni mwananchi ambaye yuko huru na mambo yake, anaendelea na maisha yake. Na kiukweli hajaongelewa muda mrefu sana kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi anafanya business zake, yupo katika nchi mbalimbali, na muonaga Dubai, China, huko sehemu tofauti tofauti, au sio? Na Mange Kimambi bwana aliweza kufanya naye interview, na kwenye ile interview pia alifunguka mambo mengi kweli kweli. Sasa bwana huyu Jack Cliff ameweza bwana kuposti hapa ujumbe ambao kiukweli unavyoonekana ni kwamba ana bifu kali na Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi anakuwa anamzungumzia sana katika vitu tofauti tofauti ambavyo huyu Jack Cliff havipendi. Sasa Jack anaanza kwa kusema hivi, da, maadui ni wengi sana, even those ambao hukutarajiwa, kwamba hukutarajia. Anayeongelewa hata nilipokuwa Dubai, sikuonana naye for 10 years now, na sijapata kumuona na sijui hata kama anaishi au kafa. Yaani binadamu ni wabaya sana. Kwa hiyo nimetoka jela huku nje pia niwe mfungwa wa maisha yangu. Anasema nisitoke tatizo, eti nisivae tatizo, nisiposti insta tatizo. Anasema nikisafiri tatizo. Basi mnataka niishi mpendavyo nyie au? Anasema mnanichosha sana. Anasema shortly, endeleeni kuniombea mabaya nizidi kubarikiwa. Anasema sitakuja kugusa hivyo vitu wala sitakuja kurudi jela tena, manake vitu vya madawa ya kulevya. So anasema sitakuja kugusa tena hivyo vitu wala sitakuja kurudi jela tena. Anasema ila kumbuka, unapomwombea mwenzio mabaya yatakurudia wewe, na mtu muongo ni muuaji. Unapotosha jamii watu wa kuamini huku ukijua unaumiza mwingine. Anasema God never sleep and nobody will bring me down this time kwa habari za uongo. Anasema sijabeba madawa na sitarajii kubeba wala kufanya madawa all my life. Yaliyopita amepita. I started new everything. Anasema kwamba and I'm proud to be where I am right now. Nilikuheshimu na kufanya interview na wewe while I rejected all the media. Ila hunaga jema, haya ndo malipo yako, unanikosea sana. Yeah, so hapa anamwandikia Mange Kimambi. Anasema tena naomba kila mtu ajue kila nikisafiri napita airport ya Dar. Anasema tena ukiniona ongea hata na polisi wa airport wanisearch mpaka nivue nguo, sina cha kuogopa, I'm ready cause sina baya na sifanyi baya, I'm clean my dear. So Mange Kimambi bwana, kwa wale ambao jamani hawajui kitu gani ambacho kakisema, ni kwamba anadai kwamba Jack Cliff bado anajishughulisha tena na madawa ya kulevya. Yeah, bado anafanya biashara hizo za madawa ya kulevya. Ndio maana sasa hapa anasema kwamba tena naomba kila mtu ajue kila nikisafiri napita airport ya Dar es Salaam. Tena ukiniona ongea hata na mapolisi wa airport wanisearch mpaka nivue nguo zote. Sina cha kuogopa, I'm ready cause sina baya na sifanyi baya. Anasema I'm clean my dear. Na tusipangiane maisha, mimi ni mtu mzima na akili zangu, usione na kurupukia tu, kwamba usione na kurupukia tu maisha. Unaona bwana. So Jack Cliff ameweza kumchana hivyo Mange Kimambi kwamba bwana, kitu ambacho anakifanya sio kizuri, kwa sababu alimheshimu akampa interview wakazungumza kitu ambacho Jack Cliff anadai kwamba alikataa kufanya interview kwa media zote, lakini Mange Kimambi malipo yake ni kwamba anazidi bado kutoa taarifa za uongo kuhusiana na Jack Cliff kutokana na yeye jinsi ambavyo amesema. Kwa sababu kwamba nilikuwa nimeshtuka sana nikajiuliza Jackie kawaje au wamemroga, pole sana mke wangu.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba pole na wewe shemeji yetu. Kwa sababu kwamba du, pole sana Jackie, binadamu amebadilika sana tena sana yani. Kwa sasa usiamini mtu kirahisi rahisi, pole mno. Mie pia nimeshangaa sana, Mungu wetu sote. Kwa sababu kwamba baby enjoy your life to the fullest. Kwa sababu kwamba pole sana my dear, do this is so sad, be strong mom. Kwa sababu kwamba ni yule sina nyama nini, kwamba ni yule sina nyama nini. Mwingine sasa kwamba kiranga chako haina jema, yule mjusi kafiri. Kwa sababu kwamba mind your own life my dear. Machungu yako unayajua wewe, usiwape la kusema waja. Kwa sababu kwamba ukiwa mzuri utasemwa, ukiwa mbaya pia utasemwa. Anasema ukiwa na roho nzuri utasemwa na ukiwa mwema pia utasemwa. Anasema chaguo ni lako sasa, utabaki kuishi vipi na kuwa nani. Kwa sababu kwamba alhamdulillah kama uko salama na hujarudi kwenye hiyo midude. Kwa sababu kwamba don't give your attention to people who always wish to see you fall again and again. Just live your life and keep yourself in God. Anasema kwamba I know how you feel, but remember you can't be enough to a human being no matter you wash even their feet. Mwingine anasema kwamba itosha kusema sisi wahuni tukimkamata Mange Kimambi tutambaka hadi matiti jamani. Watu ni wajinga kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Mange Kimambi jamani, ukifa nitaenda kufanya mapenzi na ex wangu juu ya kaburi lake. Mwingine sasa kwamba pole sana binamu wako, kwamba binadamu wako radhi auwe, kwamba binadamu wako radhi auwe mwingine yeye apate furaha, aumie mwingine yeye apate kicheko. Kwa sababu kwamba mimi kwanza nimefurahi sana hata kuona location Mbezi. We love you so much and we missed you. Kwa sababu kwamba dada, ukifata ya walimwengu unaweza ukafa. Fanya linalokufaa, kwamba fanya linalokupa furaha. Maisha ni mafupi sana haya, ukijali ya mtu utachelewa kufanya yako. Anasema kwamba pole sana dada. Anasema kwamba ishi maisha yako, usiogope ya walimwengu. Baadhi ya comment za watu ambao wamekuja kudondosha hapa kwa Miss Jack Cliff baada ya kuandika hivyo kuhusiana na taarifa ambazo kazitoa Mange Kimambi kwamba Jack bwana kaweza kurudi kwenye midundo za kuuza madawa ya kulevya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.